Mungu aliumba kila kitu kwa kutumia kinywa chake, kwa kutumia maneno ya kinywa chake. Najua watu wengi pengine mnajua, lakini nimekuja kukukumbusha. Kama hujui, nimekuja kukuambia. Biblia inasema ukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu tu tutasoma hapo. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Period. Unaona, Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Kwa hiyo nuru ilikuja kwa sababu Mungu alitamka maneno kwenye kinywa chake. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu kwenye maneno ambayo unayasema, kwamba Biblia inasema akaona ya kuwa nuru ni njema, Mungu akatenga. Baada ya maneno aliyoyasema ndio akafuata matendo. Kwa hiyo kumbe maneno yana nafasi kubwa kwa Mkristo kuliko kawaida. Na ndio maana leo tunaongelea video yetu tunasema nguvu ya maneno kwa Mkristo, kwamba yale maneno ambayo unatamka yana nguvu gani kwenye maisha yako. Watu wengi tumekuwa tukijitamkia mambo mabaya kwa sababu tunaamini kwamba hayawezi kutimia. Watu wanasema kauli moja kwamba oh, unajua sisi tunaongea sana vitu huwa havitimii. Kuna watu ambao leo mnaomba muda mrefu na hampati vitu, hamjui kwa sababu kuna maneno ambayo ulijitamkia, ulijifunga, uliweka mikataba nayo pasipo wewe kujua. Kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Mithali 13 mstari wa 2, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kumbe mema yanakuja kutokana na matunda ya kinywa chako. Kinywa chako kinatamka nini? Tunamwona hapa Mungu sura ya kwanza tu mstari wa 3 alitumia kinywa kufanya kila kitu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo unatakiwa uelewe kwamba maneno yana power kubwa kwenye maisha yako kuliko kawaida. Maneno yanaweza kufanya vitu ambavyo haukutegemea kama vingefanyika. Maneno yanaweza kukufanya ukwame kuliko ulivyotegemea. Mungu alifanya nuru kwa maneno tu, kwamba nuru hutokea na nuru ikatokea. Kwa sababu alikuwa Mungu ni ana nguvu ndani ya maneno yake. Maneno ya Mungu yana nguvu, na ndio maana hata sisi leo tukiwa tuna taabu, tukiwa tuna dhiki, tukisoma maneno ya Mungu utasikia nilivyosoma kifungu fulani nimejisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maneno kuna nguvu. Kwa hiyo leo nitakwambia vitu vitatu ambavyo maneno yanaweza yakafanya kupitia hichi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, kwamba hapa Biblia inasema tu kwamba Mungu akasema. Kwenye hapo hapo kwenye kusema hapo hapo iwe nuru ikawa. Kwa hiyo Mungu alikuwa na power ya kusema na ndio maana akatokea. Kwa hiyo leo nitakwambia nguvu ya maneno kwa Mkristo, jinsi maneno yanavyoweza kufanya vitu kwenye maisha yako. Cha kwanza unatakiwa uelewe kwamba maneno yanaumba. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo nuru iliumbwa kutokana na maneno ambayo Mungu aliyasema kwenye kinywa chake. Unaona? Sio kwa matendo, kwa maneno aliyoyasema Mungu, nuru ikawa. Kwa hiyo kumbe kama Mkristo unatakiwa uelewe kwamba kumbe maneno ya kinywa chako yanaweza yakaumba kitu. Kama unaumwa yanaweza kaumba uzima. Kama unapitia tabu yanaweza kaumba raha. Kama unapitia shida yanaweza katengeneza faraja. Maneno ya kinywa chako, unatamka nini kwenye kinywa chako? Unazungumza nini kwenye kinywa chako? Unaongea nini kwenye kinywa chako? Unapitia tabu, unatamka nini? Tunaona kabisa kwamba Mungu alikati anaumba, alitamka yale ambayo alikuwa anataka yawe, na hayo hayo ndio yaliyokuwa yakawa. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Wewe unasemaga nini? Unaumbaga nini kupitia maneno yako? Kwa sababu maneno yako unayonena ndio ambayo yanatengeneza maisha yako. Unasema unataka kuwa mtumishi, maneno yako unayosema ndio ambayo yatakayoumba kile ambacho unakitaka. Na ndio maana leo hii Wakristo tunasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Ni kweli neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, kwa sababu tukisoma tunaona kabisa hapa imesema usizini, hatuwezi kuzini. Lakini kwa nini hatuwezi kuzini? Kwa sababu ya yale maneno ambayo Mungu aliyatamka ndio ambayo yanatuongoza, ndio ambayo yanafanya miili yetu ifuate kile ambacho Mungu anachokisema, kwamba tuende, matendo yetu yaendane na kile ambacho kilikuwa kimeshaumbwa tayari. Kwa kama Mkristo unatakiwa uwe makini na maneno yako, kwa sababu maneno yanaumba. Maneno yanaweza kukutengenezea maisha mazuri na kukutengenezea maisha mabaya. Maneno yanaweza kukuingiza kwenye vifungo na maneno yanaweza kukutoa kwenye vifungo. Na ndio maana unaona watu wanaokuwa wanasema nataka kuokoka, anaambiwa sema maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maneno kuna uhai. Kwa sababu kwenye maneno kuna nguvu. Kwa sababu kwenye maneno kuna ujitisho, na hilo limethibitika kwa Mungu mwenyewe. Biblia inasema Mungu akasema, alivyosema tu akaamsha kitu.
akaleta uhai wa kile kitu kikatokeza. Kwa hiyo maneno yanaumba. Hiyo ni pointi yetu ya kwanza, kwamba maneno yanaumba. Tunamuona hata Yesu mwenyewe kwamba kuna watu ambao walikuwa wanajitokeza wanakuwa vipofu, akitamka tu neno wale watu wanakuwa wazima. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanaumba uzima. Tunamwona Bartolomayo alikuwa anamuuliza, unataka kufanya nini? Nataka kuona. Yesu akamwambia na uone. Yesu hakumpa Bartolomayo, hakumshika na mkono wa kufanya nini, alimwambia maneno. Kwa hiyo maneno yanaumba kitu, maneno yanatengeneza kitu. Kwa hiyo uwe makini sana na maneno yako. Maneno yana nguvu, especially kama Roho Mtakatifu ana operate ndani ya maisha yako. Unaona? Tunamuona hata Petro, mfano mwingine, kusoma kwenye Luka sura ya 9 kwamba Petro walivyokuwa wametumwa na Yesu kwenda Samaria, walipofika kule Samaria hawakupewa sehemu ya Yesu kukaa. Petro akasema, au tushushe moto kutoka mbinguni. Kusoma kwenye Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 51 mpaka 56. Yesu akamwambia, mnamjua Roho mlionaye ndani yenu, kwamba kumbe wewe ambaye umeokoka una Roho Mtakatifu. Na wewe Roho Mtakatifu unaweza ukatamka kitu chochote na kikawa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu Mungu alisema kwamba akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, wewe unaishi kwenye njia za Mungu. Ukisema inakuwa. Unaweza ukaomba kitu ambacho hakikuwahi kutarajiwa. Na ndio maana tunaona kabisa kwamba maneno yaliyokuwa yanatamkwa kwamba umelaaniwa e Kanaani, alivyotamka Nuhu, na kweli mtoto wake akawa amelaaniwa. Ni maneno tu yale. Kwa hiyo kuwa makini maneno ambayo unatamka, maneno ambayo unayasema. Kama Mkristo, tamka maneno yenye uhai, maneno yenye ushuhuda, maneno yenye ukuu ndani yako ambayo unatamani siku moja yatokeze, kwa sababu maneno katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa macho ni uhai. Na ndio maana tukimwona hata kama mtu akiwa na dhiki, ukimwambia maneno ya faraja, unamwona yule mtu amechangamka. Kwa nini? Kwa sababu maneno yana uhai. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe alijua hilo jambo, analijua hilo jambo, na ndio maana alikuwa anaamsha hata nuru, kwamba nuru hatuwezi kuishika, lakini Mungu anaiamsha kwa maneno ya kinywa chake. Lakini pia jambo la pili ambalo unatakiwa ujue kwamba nguvu ya maneno, kwamba maneno yanaweza kutengeneza maagano. Unaona? Maneno yanaweza kutengeneza maagano. Utasoma hapo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4, inasema Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na giza. Unaona? Maneno ni maagano. Kwamba Mungu alitenga nuru na giza kwa maneno yake, kwamba iwe nuru, ikawa nuru, ikawa giza. Unaona, alikuwa na agano kwamba nuru na giza msishadiliane kwa maneno yake tu. Na pia tunaona hata kwenye mstari wa 6 anasema Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Unaona, liwe anga. Mungu akasema, mstari wa 6, Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenga maji na maji. Ni Mungu aliyasema haya maneno ambayo alifanya maagano kati ya anga na maji. Hakuna leo sehemu ambayo tunaona katika nchi kwamba eti anga limegusana na maji, haijawahi kutokea. Lakini haya yote yalitokana na nini? Yalitokana na maneno ambayo fanya nini? Mungu aliyanena. Kwa hiyo Mungu alitengeneza agano kati ya anga na maji kwa maneno ya kinywa chake. Kwa hiyo kumbe kama Wakristo, maneno ya kinywa chetu yana nguvu sana tu. Yana nguvu kubwa ambayo inaweza ikafanyika bila sisi kujua. Unaona, yanaweza katendeka bila sisi kujua. Kwa hiyo kuwa makini na maneno ambayo unayatamka. Mungu alikuwa anaingia maagano na watu mbalimbali kwenye Biblia kama wakina Ibrahim. Ukisoma kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza kwamba mstari wa kwanza mpaka kuendelea huko, anasema kwamba nitakubariki. Alikuwa anaagana na Ibrahim kwamba agano langu kati yangu mimi naye ni kukubariki. Unaona? Ibrahim na Mungu hawakuandikiana makaratasi au hawakupigiana muhuri, lakini muhuri wao ulikuwa ni wa maneno, kwamba Ibrahim anamwambia Mungu, hata kusoma kwenye nini, kwenye Mwanzo 15 kwamba utanipa nini? Mungu anamjibu nitakubariki. Na Mungu anaagana na Ibrahim pia kwamba uzao wako utakwenda Misri kwa maneno. Kwa hiyo maneno ni maagano. Kuwa makini sana unapokuwa unatamka maneno. Kuwa makini sana unapokuwa unaelezea jambo. Tunaona hata hapo kwenye Mwanzo 1 mstari wa 6 kwamba Mungu aliposema tu kwamba iwe anga na iwe maji chini, aliweka agano. Hakuna siku ambayo tumewahi kuona maji yakafika juu mbinguni, yakafika kwenye anga, haijawahi kutokea. Unless iwe mvua inanyesha kutoka angani kuja chini, lakini haiwezi kukaa huko angani, kuja chini basi, na ikishanyesha imeisha. Hatujawahi kuona yale maji yakakaa juu angani. Ni kitu ambacho Hakiwezekani. Kwa hiyo maneno ni maagano, maneno ni mkataba. Be very much careful maneno ambayo unayatamka leo. Tamka maneno ambayo unatamani kesho na kesho kutwa ujivunie. Unaona, kwa hiyo watu wengi hata ukiangalia leo mtu anasema agano langu na Mungu. Unaona, unajua maagano yangu na Mungu, unajua jinsi mama yangu alivyoagana na Mungu. Sio mama yake aliagana na Mungu pengine waliandikishana barua, hapana. Maneno ambayo mama yake alisema na Mungu unayajua. Kwa hiyo wewe kama kijana unatakiwa uwe makini na maneno yako, kwa sababu unaweza ukaagana maagano pasipo wewe kujua. Unaweza ukafanya maagano pasipo wewe kutambua, lakini unajiuliza haya mambo yananitokea nini? Kumbe uliwahi kutamka. Kuna watu ambao unatamka kwamba mimi sitakuja kuolewa tena, sitakuja kufanya nini tena. My dear, kumbuka Mwanzo 1 mstari wa 6, Mungu akasema liwe anga, ikawa anga. Anga liko juu, maji yako chini. Hajawahi kuwa katikati hapa, kwa sababu yanatii kwenye agano la Mungu. Kwa hiyo na wewe kama umesema kwamba sija kuolewa, sija kuoa, sijui sitakuja kuwa na maisha mazuri, sitaki mimi utajiri wa kupitiliza, hayo ni maagano ambayo au mimi sitakuja kuwa, yani sitakuja kumsamehe mtu, hayo ni maagano ambayo unayaweka. Na unajua kabisa kusema kwamba sija kumsamehe mtu, na wewe Mungu hatakusamehe. Sio, unarejea hilo jambo. Kwa hiyo kuwa makini, maneno ni maagano. Lakini kitu kingine ni kwamba maneno yanaweza kuamsha maisha ya kitu au mtu. Unaona? Biblia inasema kwamba Mungu akasema, ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3, anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hali ya kawaida tu ukijiuliza, nuru unaweza ukaishika au unaweza ukaiona? Hapana. Lakini kwa maneno ya Mungu nuru ikatokea tu kwamba iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo nuru iliamsha kwa nini? Iliamsha vitu ambavyo hatuwezi kuvishika, hatuwezi niseme kama sijui nielezee lugha gani nzuri, niseme tu kuvishika tu in general, kwamba maneno yanaweza kuamsha vitu au maisha ya kitu, unaona, ambavyo haviwezi kushikika au vinaweza kushikika kutokana na maneno yako, kwamba Mungu alisema iwe nuru, iwe giza. Giza huwezi kulishika, lakini maneno yalilitenga maneno yake. Kwa hiyo maneno yanaweza kuamsha kitu ambacho hakiwezi kushikika au kinaweza kushikika vile vile. Kwa hiyo nawe maneno yako yanaweza kuamsha vile ambavyo vimekufa, vilivyoharibika vinaweza kusimama tena. Na ndio maana tunaambiwa ombeni. Tunaomba kupitia ni kupitia maneno ya kinywa chetu, kwamba tunaomba maneno ya kinywa chetu kwamba Mungu kuna 1 2 3. Yale maneno tunayotamka yanaweza kuamsha vile vilivyofanya nini, vilivyokufa. Na tunapopata wokovu, hatupati wokovu eti labda tunaenda kuandika barua nimepata wokovu. Maneno yako. Ndio maana wanakuambia sema kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Yale maneno yale yanaamsha ile hamu na kiu ambayo ilikuwa haipo ya kumwabudu Mungu, inakuja kuwa imerudi tena kumwabudu Mungu. Lakini haya yote yametokea wapi? Pale ambapo Mungu aliamsha nuru ile ambayo sisi hatuwezi hata kuishika, wala giza hatuwezi kulishika. Hakuna mtu anaweza kusema nimelishika giza, hayupo na wala hajawahi kutokea. Lakini maneno. Kwa hiyo kama Mkristo una power ya kuweza kuamsha vile ambavyo vimelala au kuviamsha vile ambavyo vimekufa vikafufuka kwa maneno ya kinywa chako, au kuvifisha vile ambavyo vimefufuka havikutakiwa kuwepo pale. Na ndio maana Biblia inasema ukisoma kwenye Ufunuo sura 12 mstari wa 10 kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unaona? Kwa hiyo neno lile la ushuhuda ndio walilomshinda nalo. Na ndio maana sisi Wakristo tunaambiwa kwamba ukiona labda kitu kimeamka, tuseme labda hamu ya kufanya sex, na unajua kabisa kwamba wewe haujaolewa au hujaoa, unatakiwa utamke maneno. Kwa hiyo unatakiwa utamke maneno ili uvifishe vile vitu, kwamba na kunyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo, au unajua labda na kukemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Biblia imesema kusoma kwenye Warumi 10 mstari wa 13 kwamba kila alitajia jina la Bwana atafanya nini? Atapata wokovu. Kwa hiyo unatamka maneno kwa jina la Yesu na yale maneno yanaenda kuwa kweli. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo leo Mungu ameniongoza. Hopefully hiki kitu kitakuwa kimemsaidia mtu kwamba Mungu tu the beginning ya Biblia anatuonyesha kwamba tuna power. Yaani kila kitu unajua ukianza kusoma Biblia tunaenda mbali sana huko kwamba kwenye nini, sisemi usome Biblia Luka sio nini, lakini kila kitu ambacho kipo kwenye hii dunia kimeanzia kitabu cha Mwanzo. Yaani Mwanzo tu, hii mithali sio nini nini, iko Mwanzo, yote iko Mwanzo. Mungu mwanzoni tu alitamka vitu vikawa, kwamba iwe nuru ikawa nuru. Kwa Kwa kinywa chake Mungu anaonyesha kwamba kumbe na sisi tuna power kwenye vinywa vyetu, tuna jambo kwenye vinywa vyetu. Kwa hiyo Mungu akutangulie, akuongoze. Mruhusu Roho Mtakatifu aoperate kwenye maisha yako, azungumze yeye na sio wewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu atawapa nyinyi neno la kusema, kwamba kumbe lile neno linaweza likaamsha, likaepusha ugomvi, likasema kitu. Kwa hiyo ni hivyo. Jina langu naitwa Tabitha. Msisahau kusubscribe, kulike, comment, share. Bye, see you next time. Nawapenda sana. Mungu awabariki, awazidishie. Amen.